Gamondi awafanyia umafia Waarabu kuwafuata wapinzani wao El Merreikh, lakini kuna hesabu za kimafia zimepigwa na mabosi wa timu hiyo wakishirikiana na kocha wao Miguel Gamondi. Yanga imefanya hesabu za maana ikiwatuma watu wawili Rwanda ambao hadi leo wanamaliza siku ya 4 nchini humo wakifanya kazi maalum kwa wapinzani wao. Kwa mujibu wa chombo kimoja cha habari nchini, hadi unapopata taarifa hii huko pale Rwanda, kocha msaidizi wa Gamondi Musa Ndao yupo Kigali akiwasoma El Merreikh kwenye mechi mbili za kirafiki wanazocheza. Kazi hiyo ya Ndao ni kama kete muhimu kwa Yanga ambao kwa sasa washindwa wenyewe, kwani wana kila kitu kuhusu wapinzani wao hao ambao watakutana nao Septemba 16 pale jijini Kigali katika uwanja wa Pele kwenye mchezo wa hatua ya mtoano wa ligi ya mabingwa Afrika. Mapema Gamondi na mabosi wake walishatangulia kunasa mikanda miwili ya mechi mbili za Waarabu hao walipokuwa wanapambana na Otoho Dionyo ya Congo Brazzaville na El Merreikh ilivuka hatua hiyo. Mbali na Ndao, pia Yanga ilimtanguliza meneja wa timu hiyo Walter Harrison kwa kazi maalum ya kuandaa hesabu za makazi ya timu yao ambayo itaondoka Septemba 14 saa 11 jioni tayari kwa mchezo huo. Yanga haitaki kufanya makosa yoyote eneo hili, wakitambua wamewahi kukwama mara mbili kutinga makundi na waliangukia kombe la shirikisho Afrika, nafasi ambayo msimu huu hawataipata baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kusitisha mbeleko hiyo. Huku Tanzania, Gamondi amebaki na wasaidizi wake wawili, kocha makipa wa timu hiyo na kocha mazoezi ya viungo, wakiendelea kujiandaa na mechi hiyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Bosi Yanga huyu Maxi bado hamjasema. Baada ya kufanikiwa kutawala tuzo za mwezi Agosti za ligi kuu bara kwa kutoa kocha bora na mchezaji bora, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameweka wazi kuwa tuzo hizo zimezidisha mzuka kwa star wao Max Nzengeli na wapinzani wao wasubiri show nzito wakikutana naye. Max Nzengeli aliibuka mchezaji bora wa mwezi Agosti akihusika kwenye mabao matatu baada ya kufunga mawili na asisti mara moja, akiwashinda mastaa Aziz Ki wa Yanga na Jean Baleke wa Simba. Akizungumzia ushindi wa tuzo hiyo, Kamwe amesema hivi na nukuu hapa: kama klabu hili ndilo daraja kubwa la ubora tunalotaka kulionyesha kwenye ligi msimu huu. Tuzo hii imemfanya Max azidi kupata hasira ya kutaka kufanya makubwa, na ikumbukwe hapo bado hajawa kwenye ubora wake. Watu wasubiri makubwa zaidi, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment.